Tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba taasisi ya kuandaa mtaala wa masomo nchini KICD kupitia afisa mkuu mtendaji wake Charles Ong'ondo imepinga madai kuwa kuna mvutano baina ya walimu wa shule ya junia sekondari. Akizungumza baada ya ukamilisho wa semina ya mafunzo ya majaji na tamasha za uigizaji na filamu nchini iliyoandaliwa katika makao makuu ya taasisi hiyo, Ong'ondo ameshikilia kuwa kesi za mvutano baina ya walimu waliohitimu kufunza JSS na wenzao wa 844 ni chache mno na haziwakilishi taswira nzima ya mtaala wa CBC. Kadhalika, KICD inasema kuwa serikali inajizatiti vilivyo ili kuhakiki kuwa fedha za kupiga jeki masomo nchini zimetolewa kwa muda, haswa wakati ambapo wanafunzi wa kidato cha kwanza wanaripoti leo shuleni. Taasisi ya KICD iliandaa mafunzo kwa majaji wa watakaopinga msasa ubunifu wa wanafunzi katika mashindano ya uigizaji na filamu nchini. Kitengo cha JCC sasa kitajiunga na mashindano hayo rasmi mwaka huu.
The curriculum is divided into development stages, and so JSS is a different developmental stage. But apart from that, from a talent development angle, these guys at JSS are already pursuing a pathway.
Therefore, it would be important for them to be adjudicated separately. One is because if you look at their numbers at the moment, their numbers are small. And also we are giving them specific items to pilot so that they can decide to, so to speak, borrow part actors from the primary school to enhance their capability.
Those that you may call conflicts in the implementation of the curriculum at junior school are isolated. We have talked to the representation of the Kenya Primary School Heads Association. We have gone to schools ourselves to be able to monitor what's happening. And in many places, actually 99% of places, I can assure you, implementation of the curriculum is taking place very, very smoothly.